Ya Bukombe Combine Sport Club imeibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya timu ya Butinzya Scorpion FC. Mchezo huo uliochezwa katika uwanja wa michezo wa Kilimahewa uliopo wilaya ya Bukombe mkoani Geita, ambapo matokeo hayo yameifanya timu ya Bukombe Combine Sport Club kuongoza kundi C kwa kupata pointi 4 baada ya kucheza mechi 2, huku ikifuatiwa kwa karibu zaidi na timu ya Rudeta FC iliyo na pointi 3 baada ya kucheza mechi moja. Akizungumza kapteni wa timu ya Bukombe Combine Matias Charles kwa niaba ya timu hiyo amesema wanamshukuru Mungu kwa hatua hiyo, hivyo anawaomba mashabiki wao kuendelea kuwaunga mkono ili waweze kuendelea kufanya vizuri katika mechi zijazo.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama. Tumepambana, tumeweza kupata pointi 3 muhimu Bukombe Combine Sport Club. Tuendelea kupambana kadri ya uwezo wetu, tuende songa mbele. Mashabiki tunaomba support zenu na wadau support timu yetu tuendelee kusonga mbele.
Kapteni wa timu ya Butinzya Scorpion Antonia Masho amekubaliana na matokeo ya mchezo huo.
Kwa mchezo wa leo na uzungumzie, ina maana tumefanya makosa, wametuadhibu. Ila kama mwalimu ameshaona nani makosa yetu, ina maana atasajili kama ni wachezaji wengine. Kwa mechi inayokuja tutajiandaa vizuri, tutakuja kushinda mechi inayokuja. Kwa wapendwa wa mashabiki tunawaambia tu waendelee kutusapoti.
Timu ya Bukombe Combine Sport Club inatarajia kupimana nguvu mnamo Septemba 17, 2022 siku ya Ijumaa katika uwanja wa Kilimahewa dhidi ya Rudeta FC, ambapo timu hiyo ilivuna point 3 muhimu baada ya kuichapa timu ya Wagonga Nyundo FC goli 2-1. Nikiripoti kutoka katika uwanja wa michezo wa Kilimahewa uliopo wilayani Bukombe mkoani Geita, Zena Selemani, Bukombe Sasa Online TV.